Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na umetujalia Jumatano ya leo, umetujalia siku nzuri ya 38 ya mfululizo wa maombi yetu. Hata sasa Bwana, wewe ni Ebeneza, tunayaona matendo yako makuu katika jina la Yesu. Mungu ikituatamia kwa namna ya kipekee. Tunakushukuru hata kutupa neema ya siku ya leo. Ni kwa sababu ya upendo wako, ni kwa sababu ya rehema zako, ni kwa sababu ya fadhili zako. Baba, utukuzwe kwa neema hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutuatamia kwa rehema na pendo lako Bwana. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukaseme nasi tena siku ya leo, tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwa kweli tunamshukuru Mungu kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kwa hakika nisingekuwa hapa nilipo. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, singeweza kuleta ujumbe huu mbele yako asubuhi ya leo. Lakini kwa msaada wa Mungu anaendelea kunishika mkono. Bwana ameendelea kunitia nguvu, nami nina kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu kwa matendo yake makuu. Tumekuwa na maombi yetu maalum ya kufunga mwaka na kuanza mwaka mwingine, na maombi mawili muhimu sana yamekuwa ni kuomba kwa ajili ya kuomba rehema mbele za Mungu, lakini pia tumekuwa tukitumia nafasi kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo Bwana wetu na Mungu wetu ametutendea kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Lakini siku kwa siku Mungu amekuwa haachi kunena nasi ufunuo maalum wa kutujalia neema kupiga hatua. Tumekuwa tukiona neema hiyo ya Mungu na hatuwezi tukaipuuza, bali tunaweza tu tukamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ameendelea kutusaidia, Mungu ameendelea kututia nguvu. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumshukuru huyu Mungu wa mbinguni. Asubuhi ya leo ninalo jambo fupi la kinabii. Kama utakumbuka jana nilikuwa najenga msingi wa sisi kama watoto wa Mungu inavyotupasa kuweka misingi ya kumtumikia Mungu mwakani. Tunapaswa kuweka misingi ya kumtumikia Mungu mwakani kwenye maeneo tofauti tofauti. Na mimi ningetamani sana unaweza ukajipanga pamoja nami leo siku ya 38, ukajipanga namna ya kuweka mipango kwa ajili ya familia, kwa ajili yako wewe binafsi, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya Injili kwa ujumla wake. Maeneo hayo manne ningetamani sana uweke mipango mizuri ya kumtumikia Mungu kwenye hayo maeneo manne katika maisha yako ya mwakani, kama Mungu atakupa neema ya uzima huo. Jambo moja ambalo linanipa mashaka na wasiwasi ni namna ambavyo tunajaribu kuona kwa upana mahitaji ambayo tuko nayo. Mahitaji hayo ndipo tunapoona uhitaji wa kuyabeba haya mambo kwenye maombi. Yeremia 11 mpaka 14, Biblia inasema, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Mpendwa mwana wa Mungu, maandiko yanadhihirisha namna ambavyo Mungu aliye hai ana mipango kwa ajili yetu. Na kama haitoshi, si tu swala la kuwa na mipango. Nilisema jana kwamba tukijua mipango hii, tukijua kwamba tumekufa, Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kujua mipango ya Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako wewe binafsi, kwa ajili ya Injili ikoje hiyo mipango. Mipango hiyo ikoje? Kama kundi lenu la huduma, kwaya, praise team, kikundi cha na mipango gani, na malengo gani ya kumtumikia Mungu katika mwaka 2023? Una malengo gani? Sasa mimi nataka tukaitumie siku yetu ya 38 tukaweke mipango kwa ajili ya mwaka ambao uko mbele yetu. Mungu ni Mungu ambaye ni mpanga mikakati mzuri sana wa maisha yetu. Mungu anao mpango mkakati mzuri wa kufanikiwa katika kila kumtumikia yeye. Mungu anao mpango mkakati kwa ajili ya huduma yako. Mungu anao mpango mkakati mzuri kwa ajili ya watoto wako. Mungu anao mpango mkakati mzuri wa kutufanikisha kwenye familia zetu. Kama tutamshirikisha kwenye mipango yetu na kuhakikishia katika jina la Yesu, Mungu ataenda kuhusika na tutaenda kufanikiwa. Yohana 16 mstari wa 20 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni neno la kinabii ambalo Bwana amenipa niseme nawe, ya kwamba kama ulikuwa hujaomba kwa ajili ya mipango yako, kama ulikuwa hujaomba kwa ajili ya mikakati yako, hata sasa ulikuwa huna mipango mizuri, inawezekana hata sasa ulikuwa hujaanza kuweka mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu mwakani. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, weka mipango sasa ya kumtumikia Mungu vizuri, na Mungu akufanikishe katika mipango hiyo katika jina la Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, mambo mengi hatujaomba kwa bidii katika maisha yetu, lakini tukifanya hivyo katika Bwana, Bwana Yesu yuko tayari kwenda kufanya. Mungu yuko tayari kwenda kufanya. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Korinto, hata jana tulirudia hili jambo. Anasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Mpendwa mwana wa Mungu, shetani anayo mipango na mikakati mingi tu ya kutukwamisha sisi. Shetani ni mpanga mikakati mzuri sana kuliko Wakristo wengi tunavyofikiri. Adui anayo mipango mingi tu. Siku zote anataka atuone muda wote fikra zetu zimepofuka, tukiwa wajinga, tuliojawa na huzuni, hofu na mashaka, tujione wanyonge na wadhaifu mbele za Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sikiliza mpendwa wangu, siku yetu ya 38 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii, napenda ujue kuwa mipango huzaa fikra. Kile unachofikiri ndicho kinazaa mipango. Mipango sio muujiza, ni fikra. Ndio maana ni muhimu akili zetu zikajawa na Mungu, ili tunapopanga tupange na Mungu kwenye akili zetu. Warumi 1:20 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwapa wafuate akili zao wenyewe zisizowafaa, wakafanye yasiyowapasa. Mpendwa mwana wa Mungu, tukikataa kuwa na Mungu kwenye akili zetu, hatutaacha tu. Mungu anaweza akatuacha tukapuyanga na mambo yetu, mwisho siku yatatushinda na tutajikuta tunapata hasara ya mambo mengi. Ndio maana siku moja Bwana akauliza katika Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Ninastahili siku ya 38 ya mfululizo wa maombi yetu leo, ninastahili kukuuliza swali hili. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawazaje jinsi ya kumtumikia Mungu wewe binafsi na nyumba yako mwakani? Unawaza nini mpendwa mwana Mungu? Unawaza nini? Unawazaje namna ya kumtumikia Mungu wewe binafsi na nyumba yako mwakani? Unawaza nini? Unawaza nini kumtumikia Mungu kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, Kwenye kazi ya mikono yako unawaza nini? Mawazo huzaa mipango, mpendwa wangu, na kupitia mipango hiyo ndipo tutatengeneza mikakati ya namna ya kufikia malengo na mipango yetu. Mpendwa mwana Mungu, Mungu anayo mipango juu yetu. Ameahidi kwamba anajua mipango anayotuwazia, mipango mizuri, mizuri kabisa, tena ya kutupa tumaini katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Anajua hilo. Na mimi ninajua Mungu anayo mipango kabisa juu yetu. Na mipango yake kwetu ni kutufanikisha, na wala si kuwa kutupa tumaini katika siku zetu hizi za siku za mwisho. Unisikie mpendwa wangu, unisikie mpendwa, mwaka 2023 Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Nasi ni muhimu kutengeneza mipango ya namna ya kumtumikia Mungu. Lakini mipango hii ya Mungu haitatimia juu yetu kama mimi na wewe hatuna ushirika na Roho Mtakatifu. Haitatimia kamwe, nakwambia. Haitatimia mpendwa wangu. Ndio maana nasema hivi, kila siku tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Mpendwa wangu, ninakuomba sasa, yamkini pamoja na maombi mengi ulio nayo, nataka tukamtafute Mungu leo siku ya 38 kuhakikisha kwamba siku hizi zilizobaki kumaliza mwaka huu, hebu tujipatie sasa, tujipange pamoja nawe mikakati yako katika kumtumikia Mungu. Jiwekee malengo, mipango na mikakati ya kutembea na Mungu katika mwaka huu, lakini pia jiwekee malengo, mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu mwakani. Mbona kwenye hali ya kawaida ya kimwili tunajipangia mipango mingi tu? Mbona tunafanya hivyo kwa mambo ya kimwili? Mbona kwenye hali ya kawaida ya kimwili unajipangia mipango mingi tu? Mara uwekeze kwenye hiki na kile, mara usome hadi level fulani, mara uwe na watoto watu wa kadha wa kadha, mara hili na lile. Mpendwa mwana Mungu, linapokuja swala la mambo ya rohoni, lazima uwe na malengo na mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu. Dhamiria mwaka 2023 ikawe mwaka wa mabadiliko kwako binafsi. Jiwekee malengo, tengeneza mikakati ya kufikia malengo hayo, halafu kuanzia Januari anza kutembea katika mikakati hiyo. Usijali aidha kuifikia yote au la. Ninaweza nikakupa ushuhuda. Hata mimi nilikuwa na malengo mwaka huu, nilikuwa na mipango ambayo nilikuwa nimeipanga, sijaweza kuifikia yote, sijaweza. Kuna mikoa nilitamani kwenda kupanda makanisa, sijaweza. Kuna halmashauri nilitamani kuzifikia, nihubiri injili ya Yesu. Nilitamani sana kufikia mazingira hayo, lakini sijaweza kufikia. Sasa hiyo isikupe shaka. Mungu wetu aliye hai bado yuko kazini, bado anatenda, bado anatenda huyu Mungu mkuu. Kwa hiyo amekupa neema ya kuishi mpaka leo. Basi tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu. Kama Bwana ametupa neema ya pumzi yake ya uhai asubuhi ya leo, na anatamani tuboreshe. Inawezekana anatamani tuboreshe tuuongo twetu. Inawezekana kabisa. Inawezekana Mungu ametuacha hai ili atuongeze tuweze kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Ni muhimu sana. Haya ni mambo ambayo Mungu Roho Mtakatifu atusaidie, hasa tunapoenda kumalizia maombi yetu haya siku 40 tulivyokuwa tunaanza mpaka leo. Nafikiri unaweza kukubaliana na mimi kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, mimi nataka tutumie nafasi ya siku ya leo ya 38 ya mfululizo wa maombi yetu haya, tujipangie malengo na mikakati. Mithali 29:18 anasema, pasipo na maono watu huangamia, Na ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kawaida. Mpendwa mwana wa Mungu, pasipo maono watu huangamia. Usipokuwa na maono utapelekwa sana na mafundisho. Na kushauri, jiwekee malengo, ikiwa ni ya wiki, ikiwa ni ya mwezi, hadi mwaka mzima. Halafu anza kutembea katika malengo yako ukiwa umejitengenezea mikakati ya kufikia malengo yako. Taratibu utaona Bwana atakuwa anakufinyanga taratibu. Jifanyie mkakati namna gani unataka kusimama katika kumtumikia Mungu mwaka 2023. Mpendwa mwana Mungu, kwa sehemu ndogo sana, hebu tushirikiane pamoja, hasa baadhi ya mipango na mikakati ya kumtafuta Mungu mahali hapa. Kwa kadiri Mungu atakapotupa neema kufanya hivyo. Ni shauku yangu mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aendelee kukutia nguvu na kukusimamia. Shauku ya moyo wangu ni kuona namna ambavyo tunasimama kama kanisa kwa moja tukimzalia Mungu matunda. Sio sisi tuliomchagua, ni Yesu mwenyewe ndiye aliyewachagua, hata akawapa jina lipitalo majina yote. Sasa tuna kila sababu kwa kweli ya kumtukuza huyu Mungu. Tuna kila sababu. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo hebu Roho Mtakatifu atusaidie katika kuendelea kupanga hii mikakati. Jipangie mikakati namna gani unatamani kuvuka katika maombi katika mwaka 2023. Ulikuwa huwezi kufunga, unaweza kujipangia mikakati namna gani uwe na maombi yako binafsi ya kufunga. Mwakani, kwa kadiri ya neema ya Mungu, kwa kadiri ya neema ya Mungu, Mungu wetu atusaidie kuendelea kupiga hatua. Hebu jipangie mikakati namna gani mwakani utajitoa kwa fedha na mali zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu, maana ndiye anayekupa vyote. Je, utaamua mwaka unapoanza usijipangie baraka kwa malimbuko yako? Utajipangia hivyo? Na ninaomba tu nitumie nafasi hii kwanza kumtukuza Mungu sana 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 kwa ajili ya watoto wake wa kike na wa kiume ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha na mali ambazo wamekuwa wakiguswa katika maisha yetu ya huduma. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Nitakosa fadhila nisiposhukuru. Nashukuru sana kwa wote ambao nyosha mkono na kutubariki kwa fedha na sadaka zenu katika mwaka wa 2022. Na mimi namuomba tu Roho Mtakatifu kwamba aweze kutusaidia tukaendelee kulisimamia kundi lake kwa uaminifu. Mpendwa mwana wa Mungu, ndio maana ni muhimu sana ukajiwekea malengo, ukajiwekea mipango, ukajiwekea mikakati ya namna ya kufikia hayo malengo yako. Na mimi nitatamani sana kwa hiyo short introduction tuweze kuingia kwenye maombi kwa sehemu, tukamwombe Mungu. Of course kama yatakuwepo maswali nafikiri yafanyike mwishoni kabisa. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, na kushukuru kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa uaminifu wako mkuu unaotenda kazi kwenye maisha yetu. Tumeziona fadhili zako Mungu, kwa kweli tunakutukuza. Tumeziona fadhili zako Bwana, tunakuinua Jehova. Umetenda mambo makubwa, hata sasa wewe ni Ebeneza. Umetenda mambo makubwa katikati yetu. Umetenda mambo makubwa Kristo. Umetenda mambo makubwa. Tumeuona mkono wako wenye nguvu. Asante Roho Mtakatifu. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye yamkini alikuwa ameshindwa kuweka mipango na mikakati kwa ajili yake binafsi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ofisi, kwa ajili ya kundi fulani yamkini. Baba, ninakushukuru sana. Ninaomba neema yako ikaendelee kutuatamia kwa namna ya kipekee. Tupe neema ya courage ya kusonga mbele. Tupe neema ya courage kulishika neno lako. Tupe neema ya courage ya watoto wako kutulia, ili Mungu ukaendelee kutufinyanga kama jinsi upendavyo. Tupake mafuta yako mabichi. Sante Baba yetu kwa sababu unaenda kutupa pia wakati mzuri wa kupumzika. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Ninaomba neema yako Mungu isitupungukie wala kutuacha, lakini Jehova ukatufadhili. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwema na tunajua kwamba wewe huwa unatusikia siku zote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza. Jina haya ninakubariki kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba tunapoenda kutembea katika siku njema ya 38 ya maombi yetu haya. Baba yangu, ninaomba neema kwa ajili ya siku ya 38 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Utukuzwe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tunayowaza ndani ya mioyo yetu. Na ndivyo ambavyo ninasadiki Mungu wangu na Baba, neema ya nguvu yako ambayo ipo katikati yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutumie katika mapenzi yako. Ninaidhabihu Jumatano leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutangulie Baba katika majukumu yote ambayo tutakuwa nayo katika siku nzuri ya Jumatano leo. Roho Mtakatifu, naomba ukatusaidie. Tunahitaji mkono wako Mungu wa neema. Jumatano leo tunahitaji neema yako Roho Mtakatifu. Tusaidie Mungu wetu, tutie nguvu, tupake mafuta, neema yako Mungu ikawe juu yetu. Tuna baba huyu, ninamdhabihu mama huyu, ninaomba ukamtumie katika mapenzi yako katika jina la Yesu, na Bwana ukapate kutufadhili kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi. Utukuzwe Mungu wetu na Baba yetu, kwa kuwa ni msazo zinamblock mtoto wako huyu katika kusonga mbele. Ninasimama kinyume na blocks hizo, ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninasafisha kwa damu yako Yesu Kristo kila uovu, kila nguvu za giza katikati ya biashara zetu, katikati ya kazi zetu, katikati ya mashamba yetu, katikati ya mifugo yetu. Baba yangu, ninatakasa kwa damu yako ya thamani. Ninasafisha kwa damu yako Kristo. Ninasafisha Mungu mashamba yetu, ninasafisha Mungu mifugo yetu, ninasafisha Mungu kwa damu ya mwana-kondoo ya Yesu. Ninaomba utukufu wako Baba uende pamoja nasi siku yetu ya leo 38 ya mfululizo wa maombi yetu haya, na Mungu ukapate kuinuliwa Baba, ukapate kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukurudishie nini ambao Baba umetutendea? Tunakushukuru Mungu wetu, tembea pamoja nasi sasa, tuonekanie Mungu, tuonekanie Jehova kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba amen. Pendo mwana Mungu, kwa kweli Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo tunaendelea kusonga mbele. Ni sehemu ndogo sana ya maombi yetu ya leo, lakini maombi yetu imekuwa tukiliombea kanisa la Kristo, na tumeendelea kumwona Mungu akitenda ishara, miujiza na maajabu. Tunaiona neema ya Mungu kwa kipekee kabisa, kwa tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu. Lakini pili, Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana kutufunika na neema yake kwa namna ya kipekee sana. Kwa tuna kila sababu kwa kweli ya kumshukuru huyu Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kututia nguvu na kutusaidia. Wakati mwingine ambapo tunakuwa tumechoka kweli kweli, neema ya Kristo imeendelea kutusaidia. Hivyo tunakushukuru Mungu, tunakurejeshea sifa, heshima na utukufu, na Baba ukatutunze usiku wa leo katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu Jumatano ya leo. Mungu akubariki na siku yetu 38 ya mfululizo wa maombi yetu. Mungu akubariki sana. Na mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu awabariki.